And at the same time, Jubilee Party Deputy Leader Dr. Fred Matiang'i has condemned the attack on former Deputy President Rigathi Gachagua in church. Matiang'i described the attack as a grave desecration of a sacred place of worship. He warned that permitting politicians to misuse state security forces for partisan purpose erodes the rule of law and threatens national stability.
Tuliona jana kule Othaya without county security team ya Nyeri kujua ni nini ilikuwa inafanyika, kwa sababu National Intelligence Service officers wako mpaka kwa sub county. Kukiwa na kiongozi wa upinzani kama Mheshimiwa Gachagua anaenda kwa mkutano mahali 2-3 days mbele ya hiyo, wakuu wa usalama wa hiyo area wanajua kwamba kutafanyika mkutano wa aina hii hapa, na viongozi ambao watakuwa hapa ni akina nani na akina nani watakuwa na hayo maneno yote. Inawezekanaje basi kwa mkutano kama huo watu waingie pale waanze kutupa tear gas kwa kanisa na kuna serikali? Lazima walipata nafasi walikuwa na habari mbeleni kwamba Mheshimiwa Gachagua atakuwa huko, ataabudu hapo.
And away from that.